Kimsingi mimi nilikuwa naomba sana msamaha kutoka kwako, kwa sababu kwa wakati wote ule nimekuwa ni makosa. Japokuwa tulishirikiana kufanya jambo hili la kidhalimu, lakini mimi ndiye mkosaji zaidi, kwa maana mimi kama baba nilitamani na nilitakiwa kujua thamani ya familia yangu. Ni mimi mwenyewe niliiteketeza familia yangu kwa mikono yangu. Lakini nikushukuru sana hadi hatua hii tuliofikia kwa mimi kuweza kufanikiwa kuwapata watoto wangu. Ama kwa hakika kila kitu kimefikia tamati sasa. Lazima tuukubali ukweli. Hatuna namna ya kuukopesha huu ukweli. Mimi nitaendelea kubaki na maumivu yangu moyoni, kwa sababu nimeamini hii ndio njia ambayo Mungu alinichagulia mimi kupita. Naam, nina kila kitu, lakini nimekosa faraja ya kupata mtoto wa kuwa mrithi wa mali zangu. Kwa sababu hii, nilikuwa naomba niendelee kumchukulia Cecilia kama binti yangu, kwa sababu tayari nilishakuwa na mipango naye mingi, hata yeye kudhirisi hizi mali zote nilizokuwa nazo. Una kila haki ya kufanya hivi, Dr. Razaki. Mimi binafsi wala sina la kupinga kwenye jambo hilo, kwa maana huyo Cecilia umemlea tangu akiwa mdogo. Tafsiri yake wewe ni baba yake, ingawaje mimi ni baba yake tu wa kumzaa. Hivyo nami mamlaka yote na maamuzi yote juu ya huyo Cecilia niache juu yako, ingawaje natamani kumuona pia na yeye, walau niwaone watoto wangu wote watatu kwa pamoja. Hili litakuwa ni jambo la faraja sana kwangu.
Ama kweli usiku wa deni hauchelewi kukuja. Leo tumejua mbivu na mbichi. Hatimaye Mungu amewasaidia mmekutana. Kumbe maskini ya Mungu mko mapacha. Wewe Cecilia uko na wenzako. Nimehangaika sana hadi nikataka kufanya mambo ya ajabu, lakini kumbe hawa watoto hawakuwa na hatia maskini. Jambo jema lililobaki sasa, inabidi muungane sasa na baba yenu ili muondoke hapa. Hakuna chenu, tumeelewana warembo? Mama, kuna kitu kingine cha msingi kilichonileta hapa nyumbani. Ijapokuwa nimekutana na taarifa hii ambayo imenipa pia ukakasi. Nimefurahi kuwaona ndugu zangu. Halafu huyo baba unayemsema ni baba yetu, wala hatutahofu kuondoka naye kwa kuwa ni baba yetu mzazi. Mama, najua muda wote umekuwa na tamaa ya mali. Ukitaka mwanao Derrick alisi hizi mali na kuniona mimi ni mtu ambaye nisiyehusika. Huo ni ukweli, kwa sababu huyu Dr. Razaki sio baba yangu. Mwanao Derrick alistahili kabisa kurithi hizi mali, lakini nasikitika kukwambia kuwa ndoto yako hiyo imefeli. Nimefeli? Unataka kumaanisha nini? Mbona sikuelewi? Mama, labda leo mmechelewa kufuatilia vyombo vya habari, lakini habari zimeenea kila eneo kuhusu kaka Derrick. Kaka Derrick pamoja na wenzake kina Chadogi walikutwa katika tukio la kijambazi. Ndiyo, na mimi mwenyewe nilishuhudia hilo, kwa maana taarifa ilipotoka nilikuwa njiani kuelekea kazini, lakini baada ya kutazama nilimuona kaka Derrick akiwa yuko chini ameanguka, huku damu nyingi zikiwa zinamvuja. Lakini nilipomsogelea karibu zaidi niligundua kweli alikuwa ni yeye kaka Derrick, na bahati mbaya alikuwa amepigwa risasi, tena risasi nyingi sana.
zilizosababisha damu kutapakaa pale chini, naye alipoteza maisha papo hapo. Ai, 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 jamani, nishikeni, nishikeni, hizi taarifa sio kweli. Ai, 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 ai.
Ndiyo hivyo Bwana Razaki, kijana wako ameuawa, lakini ni dhahiri shairi kwamba alikuwa akishiriki matukio ya unyang'anyi, kwani kwa mkono wake alifanikiwa kumuua askari mmoja kwa kumpiga risasi. Ndipo askari walipoona hivyo wakamuona ni adui zaidi, nao wakaamua kumshambulia kwa risasi hadi pale alipopoteza maisha yake. Sikuwahi kufikiria kama Deriki alikuwa akijihusisha na matukio ya kijambazi. Huyu ni mtoto ambaye nilijitahidi kumlea katika mifumo na njia zifaazo, lakini wakati wote nilimuona akiwa ni mtu asiyestahili, kwa sababu yeye na mama yake walikuwa ni watu waliokengeuka. Mara zote Deriki nilimpa kila kitu katika maisha yake, lakini hakutenda vile nitakavyo. Hata biashara ambazo nilikuwa nampa mara nyingi alikuwa akinirudishia hasara. Deriki amekufa.
Jamani, mtoto anauma. Mwenzenu tumbo la uzazi linakata. Chadogi, niambie nini kimemkuta mwanangu Deriki jamani? Mwenzenu sina hata uwezo wa kusimama.
Mama, ilikuwa ni swala la bahati mbaya, kwa maana tulikuwa kwenye mission fulani maalum. Wakati wa mapambano, bahati mbaya, Deriki alishambuliwa kwa risasi. Hata mimi naumia mama, kwani kwa macho yangu nimemshuhudia Deriki akiwa anayapoteza maisha yake.
Oh, tate nane wa mama, tushikamane jamani. Mwanangu Deriki, nimehangaika kila siku kukutafutia maisha mazuri, nimepambana kila niwezavyo. Mwanangu, kumbe ulikuwa jambazi. Kwa nini baba umeniachia upweke?